Kutoka kaunti ya Nairobi tuelekee Kisumu ambako jiji la Kisumu limekuwa likigonga vichwa vya habari, mtazamaji, hivi majuzi kutokana na ongezeko la visa vya uhalifu. Lakini katika mtaa wa mabanda wa Obunga kuna vijana ambao wameamua kujiepusha na minyororo hiyo ya uhalifu. Kama anavyoripoti mwanahabari Victor Ogalle, vijana hao sasa wanaeneza ujumbe kwa wenzao ambao wamesalia kwenye uhalifu ili kujinasua wenyewe.
Visa kama hivi sasa vimekuwa jambo la kawaida jijini Kisumu ambako idadi ya vijana wasio na kazi imeongezeka.
Yes, I thank God so much for.
Katika mtaa wa mabanda wa Obunga, kanisa la Voice of Potters Messenger, tunakutana na Ken wa Mungu ambaye hapo awali alikuwa jambazi jijini Kisumu. Ken ambaye ana umri wa miaka 30 alilelewa bila wazazi na baada ya kuishi akirandaranda kwa takriban miaka 15 aliamua kujitosa kwenye ujambazi wa hali ya juu wa kutumia bastola, wizi wa magari na uuzaji dawa za kulevya.
Umenitenda mema Bwana, nasema asante.
Safari yake ya kujikwamua kutoka maisha ya uhalifu haikuwa rahisi, kwani jamii haikumkubali kwa urahisi, ikamlazimu kukimbilia kanisa.
Inside me nilikuwa nataka change. Nilikuwa nataka kuona change kwa maisha yangu na change kwa wengine pia. But I didn't know how because sikuwa na status.
Talanta yake ya kuimba ilichipuka pamoja na uigizaji na akaamua kuitumia kuwakomboa wenzake waliosalia katika minyororo ya ujambazi. Miezi kadhaa baadaye, Ken anajivunia kikundi cha vijana cha Act Unit ambao wasingejiunga naye labda wangekuwa wafu au hata korokoroni.
Kuna wezi walivamia kwetu and he was around. And then surprisingly ikachukua 2 days. There are some of the things they stole. And then after a few days, when he was back in the house, okay, it's like he went around, maybe he knows some of the guys. Akawaongelesha, na vile aliwaongelesha, ilichukua tu 2 days na hizo vitu zikarudishwa.
The way you are seeing them young like this, they were no joke. Yeah, and they were making the whole place to be miserable.
When they share to me about their past life, they have that confidence that I can't speak it out.
Rafael Otieno Ooko au Swale anavyotambulika mtaani Obunga ni miongoni mwa vijana zaidi ya 20 waliokuwa wamepotoka, lakini sasa anatunga nyimbo za kufoka.
Tumearrange tuende scene kwenda kuiba, and then we were three guys. After kurudi na mzigo, then wawili wakaangushwa. Okay, luckily nikabaki peke yangu. So that's how nikatransform, nikasema tu so na robbery zikae.
Katika kitongoji ambacho uhalifu umekita mizizi, juhudi za kikundi chake Ken wa Mungu zinaanza kuzaa matunda. Victor Ogalle, KTN News, kaunti ya Kisumu.